Ndugu yangu, mi mpaka nimekuja hapa na shida, tena na shida imenifika hapa, na sina msaada wowote ule zaidi yako wewe, na ndio maana nikakufuata, labda utanisaidia. Hapa nilipo natamani hata kujiua, natamani hata kuolewa, lakini nawaza nikiolewa watoto wangu wataishije? Na je, huyu mwanaume atapenda watoto wangu kama ninavyowapenda mimi? Hapa nilipo baba mwenye nyumba anadai kodi yake, watoto wamefukuzwa ada shule, ndani sina hata chakula, watu wananiona nimevaa nimependeza. Hata nimwambie mtu na shida yote, hata shilingi 100, aniona mi kama nimemdharau. Sasa hivi naamini kweli umeendadi uficha umaskini. Sina, sina. Naomba unisaidie hata 50,000 tu, 50,000 tu, ili nikampoze baba wa nyumba. Au watoto nitajua nitaongea vipi na walimu.
Mhm. Pole sana. Wakati wewe unawaza utapata wapi kodi, unawaza usiku kucha mpaka unatamani kujiua. Kuna mtu kodi adaiwi, ila mahusiano anampelekesha mpaka anatamani afe. Wakati wewe unawaza utapata wapi kazi angalau upate tu uwezo wa kula. Kuna mtu ana kazi, mshahara wote unapitiliza kwenye madeni mazito asio na dalili ya kuisha. Wakati wewe unawaza utapata wapi ada ya watoto shule, kuna mtu mahali ana pesa na magari, ila hana hata hao watoto. Kila siku kwake ni maumivu, hasa pale anapoona watoto wengine wanaenda shule. Wakati wewe unawaza utapata wapi ndoa, unawaza mpaka unahisi una mkosi. Kuna mtu ndoa inampelekesha mpaka anatamani afe. Ndugu yangu, hakuna analopita peke yako duniani. Kila mtu hapa duniani ana mlango wa kutokea na kuingilia. Hivyo basi, matatizo yapo kwa kila binadamu aliye hai. Kabla hujakata tamaa, jiulize, vipi yule ambaye ndoa na kodi vyote vinamsumbua na bado hajakata tamaa? Da, tutatoboa tu. Hakuna nalopita peke yetu. Mungu wetu sote atapita tu. Desperation inaua. Shirikisha mtu unayemwamini, usijifungie ndani, sawa? Siku itaisha, tutapoteza watu tuliowaamini katika shida zetu, ila bado hautokuwa mwisho wetu. Omba vyote, lakini usiombe kuwa na majukumu katika umri mdogo. Unajikuta una sacrifice maisha yako kwa ajili ya familia. Tutashinda tu.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.